Mwigizaji na msanii maarufu nchini Wema Sepetu kuna taarifa kwamba amepelekwa India kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji kutokana na maradhi ambayo yanamsumbua, lakini hayajaainishwa maradhi ni maradhi gani yanayomsumbua yaliyomfanya aende kufanyiwa upasuaji nchini India. Na taarifa hizo zimethibitishwa baada ya yeye kushindwa kuonekana mahakamani, ambapo tarehe 29 Mei alikuwa akiendelea kusikiliza kesi yake ya madai ambayo anakabiliwa na kesi ya matumizi ya dawa za kulevya aina ya bangi ambayo ilianza muda mrefu kidogo. Na taarifa hizo zimethibitishwa na mama yake baada ya kwenda mahakamani, na alipoulizwa na hakimu akasema kwamba mtoto wake ameshindwa kuhudhuria mahakamani kusikiliza kesi hiyo kutokana na kwamba yuko India kuonyesha kuendelea kupata matibabu. Hata hivyo alionyesha baadhi ya dokumenti kuthibitisha kwamba kweli mtoto wake amekwenda India kufanyiwa upasuaji, lakini hakimu hakuridhishwa na vithibitisho hivyo. Hata hivyo kesi yake akaisogeza mbele mpaka tarehe 13 Juni, tarehe 13 mwezi wa 6 2018, akisema kwamba mtuhumiwa huyo inatakiwa afike mahakamani hapo kusikiliza kesi yake hiyo akiwa na vithibitisho vinavyoonyesha kwamba kweli alikwenda India kufanyiwa matibabu, na asipofanya hivyo maanake sheria itachukua mkondo wake. Na tukumbuke kwamba mara ya mwisho tulisikia kwamba Wema aliweza kutapika alipokuwa pale mahakamani, alikuwa hali yake ilibadilika na akaanza kuumwa. Kwa hiyo inawezekana huu ni mwendelezo kwamba Wema hali yake sio nzuri kwa sasa mpaka amefikia hatua ya kwenda India kufanyiwa matibabu. Kesi hiyo ya Wema ilikuwa iliendeshwa baada ya kukamatwa, kukutwa na ushahidi wa misokoto nyumbani kwake, ambapo polisi walikuta misokoto hiyo na ikatumika kama ushahidi. Kwa hiyo kesi hiyo ya matumizi ya bangi inaendelea, na hata hivyo kesi hiyo ilikuwa inamhusu yeye pamoja na wafanyakazi wake wa ndani, ambapo bangi hizo hazieleweki ni za nani, kwamba kila mmoja anasema yeye hakuzitumia. Kwa hiyo kesi bado inaendelea ili kuweza kujua kwamba bangi hizo zilikuwa ni za Wema Sepetu au zilikuwa ni za wale wafanyakazi ambao walikuwa wakizitumia. Lakini watu wengi walikuwa wakisema kwamba bangi hizo zilikuwa ni za Wema Sepetu kwa sababu wanamuhisi yeye ndo alikuwa akitumia vitu hivyo hapo. So tuendelee kufuatilia jinsi gani kesi hii inaendelea, na hali ya Wema bado inaonekana sio nzuri, na kupitia mtandao wake nahisi bado hajasema kuhusiana na yeye hali yake, na mama yake huyo alikataa kusema kata kata kwamba kitu gani kinachomsumbua au ni maradhi gani yanayomsumbua mtoto wake huyo kumfanya mpaka aende nchini India kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji, na hajasema ni upasuaji wa aina gani, labda upasuaji wa moyo, upasuaji wa tumbo, kuna upasuaji wa aina nyingi. Kwa hiyo mama yake huyo hajasema, mama yake Wema hajasema chochote kuhusiana na hivyo. So tuendelee kufuatilia story hizi, na ukitaka kuzijua story hizi mara zinapotokea, cha kufanya ni rahisi sana, subscribe account hii, lakini pia weka notification all ili uweze kupata taarifa pale tunapoweka video.